Anasema faradhi za saumu moja, anasema ania. Moja ni nia, na nia ya saumu ni tofauti sana na nia za ibada nyingine. Katika ibada ambayo nia inatangulia kabla ya kuifanya hiyo ibada yenyewe ni nia ya saumu. Nia ya saumu. Hadithi ya Ibn Umar inasema taraa annasu lhilala faraaituhu fa akhbartu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fasama wa amara an-nasa bisiyamihi. Abdullah ibn Umar anasema tulitoka na watu wengi kwenda kutazama mwezi mwandamo. Anasema mimi Ibn Umar nikauona magharibi hiyo, watu waisha swali magharibi, mimi nikauona, nikatoka kwenda kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimeuona mwezi. Ibn Umar anasemaje? Fasama, Mtume akanuia kufunga, wa amara nasa bisiyami, akawaamrisha watu wanuie kufunga. Sasa kuna mtu anafunga magharibi? Kuna mtu anafunga magharibi? Hakuna anayefunga magharibi. Manake nia ya saumu inaanza toka magharibi. Mtu anaweza kutia nia ya kufunga mchana unaofuata. Tumeelewana? Na ndio maana nasema nia ya saumu iko tofauti kabisa na nia ya ibada zingine. Ibada zingine nia inakuja inda almuzawala, wakati unaivaa ile ibada yenyewe ndio unatia nia. Lakini nia ya saumu inaweza ikaanza mapema, wakati saumu yenyewe inakuja kufanyika baadaye. Kama vile ambavyo mtu anaweza akaweka nia mwanzo kama hadithi ya Ibn Umar inavyoonyesha, na mtu anaweza akaweka nia mwisho kama hadithi zingine zinavyosema, man lam yubayyit siyama min al-laili fala siyama lahu, mtu ambaye hakulala na nia ya saumu usiku, basi mtu huyo hana saumu. Yaani mtu ambaye hakulala na nia ya kufunga usiku, basi ajue kwamba mchana huo unaokuja kufunga yeye saumu hana. Na zimekuja hadithi nyingi kwa matamshi tofauti tofauti. Kwa hiyo hadithi zote hizi zinatuonyesha toka linapozama jua mpaka alfajiri, kabla ya alfajiri ya kweli, muda wote huu katikati huu ni muda wa mtu kuweka nia ya saumu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa umefunguliwa muadhini magharibi, magharibi kabisa pamefunguliwa muadhini, mtu kanywa maji au kala tende au kafanya kitu gani, kuanzia hapo akanuia kufunga kesho. Au mtu amemaliza kula futari ameshiba, akanuia kufunga kesho. Au mtu amekula daku, ni saa 9 ni saa 10, sawa, akanuia kufunga kesho. Kwa hiyo nia ya saumu mahala pake ni usiku. Kwa hiyo huwezi kufika alfajiri wewe ukasema mimi ndo nanuia kufunga. La siyama lak, hauna saumu, isipokuwa saumu za sunna. Saumu ya sunna mtu anaweza akanuia mchana, yani jua lishachomoza saa 4, saa 5, saa 3, saa 2. Nia ya saumu ya sunna unaweza ukaweka wakati wowote. Jamhuri ya wanazuoni wanaona kwamba mwisho wa nia ni inda zawali, jua likishapinduka hapa ikaingia wakati wa dhuhuri, wanasema hapa tena wakati wa nia ya saumu ya sunna umeisha.
Lakini wapo wengine wamesema wakati wa kutia nia unaendelea tu, madhali hujala hujafanya nini, hata ukifika saa 10 we madhali hujala chochote, hujafanya kitu chochote, ukaona mimi nifunge, utafunga kwa sababu hakukuja makatazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ameamka asubuhi, hana nia ya kufunga, kawauliza nyumbani akina mama, kuna chochote huko jikoni? Wakamwambia hamna. Akasema basi kuanzia sasa hivi mimi nimefanya nini? Nimefunga. Haikuwa usiku. Na mtu vile vile hivi hivi unatakiwa uwe kwamba umeamka asubuhi, kila kitu wewe unakiona kwako hakiko vizuri, basi sema mimi nimefunga sunna. Isiwe siku ya Ijumaa au isiwe siku ya Idi kama atakavyokuja kusema shekhe huko mbele. Na vile vile saumu ya sunna mtu anaweza akaivunja wakati wowote, kama alivyovunja Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamka asubuhi siku nyingine, lakini kaamka nia yake ikafunga. Kufunga, wakaambia Mtume, uhdia lana haisun, tumeletewa zawadi ya bokoboko. Bokoboko tunalijua ugali ule unaosongwa kwa ngano na nyama inapigwa pamoja, bokoboko. Awaambia nionyesheni ile bokoboko, wakamletea wakamwonyesha. Mtume akatazama, mate akapita hapa kwi, akasema lakad asbahtu swaiman, nilikuwa nimeamka nimefunga, lakini sasa hivi nafanya nini? Usijidhiki shekhe, umeona kitu kimekupendeza na wewe una saumu ya sunna, kula. Kula. Bwana, hii ndiyo raha ya saumu. Na kaida inasema kwa kupitia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye saumu ya sunna, almutatawwi'u amiru nafsihi, mtu yoyote anayefanya ibada ya sunna, ile ibada yeye ndo anaiendesha, ibada ile haimuendeshi yeye. Yaani akitaka kuvunja anaweza akavunja, akitaka kuendelea anaweza akaendelea. Sisi tumeelewana? Almutatawwi'u amiru nafsihi, mtu anayefanya ibada ya sunna yeye ndio sultani, yeye ndo anaiendesha ile ibada. Akitaka aendelee nayo hakuna neno, akitaka aiue hakuna neno. Sisi tumeelewana? Watu wamehtilafiana kwenye sunna ya umra tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa atimul haja wal umrata lillah, timizeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwenye umra wamehtilafiana wanazuoni. Wengine wanasema ukishaingia kwenye umra pamoja ni sunna huwezi kuivunja. Wengine wanasema hakuna, madhali ni sunna unavunja. Sisi tumeelewa? Lakini sunna zingine zote zilizobaki, anta amiru, wewe ndio kiongozi wa hiyo sunna. Wewe ndio kiongozi wa hiyo sunna. Pamoja hatusemi kwamba na wala haipendekezwi mtu akaianza sunna alafu hivi hivi tu akaivunja. Haipendezi mtu tu kuianza sunna alafu bila sababu za msingi ukaivunja, haipendezi. Kwa hiyo tulikuwa tukizungumzia nia kwamba nguzo ya kwanza na faradhi ya kwanza ya kufunga ni nia, na tukishatoa hadithi. Mtume aliwaamrisha watu kufunga na yeye mwenyewe akanuia kufunga. Nguzo ya pili, al-imsak anil muftirati jamia an-nahar, ni kujizuia na vyote vinavyoharibu saumu mchana kutwa, mchana wote. Al-imsak ni kujizuia anil muftirati, na vitu vyovyote vile vinavyoweza kuharibu saumu, jamia nahari, mchana wote ujizuie na hivyo vitu. Kwa hiyo nguzo ni mbili tu za saumu, ania wal imsak, ni kuwa na nia alafu unaingia kwenye kujizuia. Unajizuia na kula, unajizuia kunywa, unajizuia jimaa, unajizuia uongo, unajizuia kuchonganisha watu. Sisi tumeelewana? Mambo mawili tu ndio nguzo ya saumu, nia na kujizuia. Basi ukifanya hayo mambo mawili kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wewe umo ndani ya saumu, saumu yako safi kabisa, kwa sababu vigezo na masharti vimezingatiwa. Kwa hiyo hizo ndio faradhi za saumu. Moja ni nia na mbili al-imsak, ni kujizuia. Kujizuia sio kujizuia na vitu vingine, kujizuia kula, kunywa, mke na mume kukutana mchana, hivi vyote ni katika ambavyo vinaweza kupelekea kubatilisha saumu yako.